Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyoko, aliyekuwako na atakayekuja, mwenye enzi. Tunaona hapa maandiko yanaonyesha, na si hapa tu, lakini mahali pengi katika maandiko Mungu amejitambulisha ya kwamba yeye ni Alfa, lakini yeye ni Omega. Yeye ni mwanzilishi, lakini yeye ni mmaliziaji. Yeye ni mwanzo, lakini yeye ni mwisho. Na anapoongelea Mungu kwamba yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega, anaongelea kwa habari ya mafuta, anaongelea kwa habari ya roho. Yeye ni roho, Mungu ni roho. Anaongelea ile roho ya kuanzilisha vitu na roho ya kumalizia vitu. Anaongelea mafuta ya kuanzilisha vitu na mafuta ya kumalizia vitu. Na yeye ndio mwezeshaji wa kila kinachoanza, na yeye ndio mwezeshaji wa kila kinachomaliziwa. Kwa hiyo jambo liwalo lolote ambalo unataka kulianza, Mungu ndio anayeanzilisha ndani ya maisha yako. Na jambo hilo ili likamilike, Mungu ndio anatakiwa alikamilishe. Na analianzisha vipi? Analianzisha kwa upako ama kwa mafuta ya Alfa. Halafu anataka kumaliza kwako jambo liishe, anaachilia mafuta ya Omega. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha jambo lolote, ni lazima Mungu awepo hapo. Ili jambo hilo liweze kuanza, ni lazima upako wa Alfa uwepo. Na ili hilo jambo liweze kuisha, ni lazima upako wa Omega uwepo. Sasa watu wengi sana wameshindwa kuelewa vita iko wapi, kwa sababu maandiko yanadhihirisha ya kwamba yeye ndio Mungu mwanzilishi na mmaliziaji. Na adui pia, tupo katika ulimwengu wa vita, adui pia anaelewa ya kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ndivyo maandiko yanavyosema, chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu akianzisha kitu na Mungu akimalizia kitu, ulimwengu hauwezi simama, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu anakianzilisha kisiushinde ulimwengu. Sasa vita inapiganiwa wapi? Vita inapiganiwa kwenye malango yetu, yale malango ya kuanzilisha vitu, kwenye ule upako ambao Mungu ameuachilia. Mungu ameachilia upako wa kuanzisha kitu. Labda unataka nianzishe biashara, nianzishe kitu chochote. Kwa hiyo kuna upako Mungu anauachilia kwa ajili ya wewe kuanzisha kile kitu, kwa ajili ya wewe kuanzisha ile biashara, kwa ajili ya wewe kufungua shule, kwa ajili ya wewe kuanzisha sijui saluni, kwa ajili ya wewe kuanzisha kampuni, kwa ajili, chochote kile ambacho, kwa ajili ya wewe kuanzisha mashamba, ukulima, chochote unachokifanya unahitaji uweza wa Mungu. Na imradi unahitaji Mungu aingilie ndani ya maisha yako kwenye kile unachokianzilisha, ataachilia upako wa Alfa kwamba kiweze kuanzishwa hicho kitu. Na Mungu ukisimama naye hadi mwisho, kule mwishoni kule utakutana na upako wa Omega, kwamba kitu kimekamilika. Ulianza salama, umeisha salama. Ulipanda mbegu na umevuna. Ulianzisha biashara na umepata faida, umepata matunda yake. Ni kwa sababu ya ule upako wa Omega. Sasa watu wengi unakuta anasema, yani nashindwa mimi, sijui nifanyeje, kila nachotaka kukifanya kinakufa. Ama mwingine anasema kila ninapotaka kuanza kitu fulani napata uzito wa ajabu kweli kweli. Au mwingine anasema yani mimi sijajua kwa nini, sijui nifanye nini, yani nashindwa kuanzisha, sijui nianzishe nini. Sasa hizo kesi zote hizo zimelenga kwa mtu ambaye amekosa upako wa Alfa, upako wa kuanzilisha. Na mtu mwingine yeye ana upako wa Alfa, lakini katikati hapa kuna vitu vimeenda tofauti, Mungu ameondoka katikati yake kwa namna iwayo yoyote, anakutana na uharibifu ambao ule uharibifu adui anakaa pale kwenye omega. Utaanzisha vizuri, utapanda vizuri, utapalilia vizuri, utaweka mbolea vizuri, utafanya kila kitu, lakini huvuni, kwa sababu ule upako wa omega haupo. Kwa hiyo unakuta kila unachokifanya kinaanza vizuri, kinaenda vizuri, lakini hakifiki mwisho, kwamba huyu mtu amekosa upako wa omega, kwamba akamilishe kile kitu. Unakuta biashara inaenda, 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 mwisho wa siku anajikuta tu badala ya kuzaa matunda ama kuzaa faida inaanza kuleta madeni. Unakuta biashara ile ile imemletea shida, amewekeza fedha, amewekeza fedha mpaka ameanza kukopa, amewekeza tena, na mwishoni anaishia kuwa na madeni na biashara inakufa. Kwa sababu gani? Kuna upako wa omega ambao huyu mtu ameukosa. Sasa watu hawaelewi, na natamani wewe uelewe na sote tuelewe kwa pamoja kama Roho wa Bwana anavyotuelekeza kwamba lazima ukae na Mungu kwenye kila jambo unalolianzisha, na lazima ukae na Mungu kwenye kila jambo unalolimalizia, kwa sababu yeye ndio mwenye upako wa Alfa na yeye ndio mwenye upako wa Omega, na yeye ndio Mungu. Anasema mimi ndio Alfa na mimi ndio Omega, mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio mmaliziaji. Kwa ukikosa upako wa Alfa hauwezi anzisha kila utakachotaka kufanya, huwezi anzisha. Kuna mtu unakuta anasema nitaanzisha kesho, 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 kesho. Roho ya kuahirisha ni mahali ambapo pamekosa upako wa Alfa, mafuta ya Alfa. Roho Bwana adhihirike kwako kama Alfa. Kwa hiyo kama umekosa Alfa, utabaki kuahirisha na kuahirisha. Utajikuta tu kila unachokipanga, kuna watu wana maproposal kichwani mwao, akija hivi akisema, unakuta anaenda anamsimulia mtu, mtu anabeba lile wazo lake, anaenda kulifanya, linafanikiwa, yeye anabaki na lile wazo bado. Yeye kulifanya imeshindikana, lakini amewasimulia watu kama wanne watano hivi, halafu wale watu wamelichukua lile wazo kama lilivyo, wameenda kulifanyia kazi na limeenda kuzaa matunda, kwa sababu yule mtu alienda kulifanyia kazi yuko na Mungu, na Mungu ameachilia upako wa Alfa na Omega kwenye hiyo wazo. Kwa hiyo haijalishi hilo wazo limetoka vipi, usibaki mwingine anabaki analalamika, ameniibia wazo langu, ameniibia wazo langu, unaona wazo langu. Haijalishi umelifanya wazo ambalo linafanana na mwingine, haijalishi, haijalishi. Ndio maana tunafika sehemu tunakuta kwenye mitaa kama huku Kariakoo, unakuta kuna mitaa ambayo kuna maduka ya vifaa vya umeme tu. Hivyo hayo maduka, duka la kwanza vifaa vya umeme, la pili vifaa vya umeme, la tatu maduka yanafanana. Na unaenda kuna sehemu nyingine ni maduka ya ujenzi tu. Unakuta duka la ujenzi, huo ni mtaa wote wa vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kwa nini maduka yanafanana lakini watu wanafanya biashara? Kwa sababu gani? Upako, haijalishi umefanya biashara inayofanana, upako wa Alfa na upako wa Omega ukiwa ndani yako, utafanya biashara mahali popote na patakuzalia matunda. Hata mahali ambapo unadhani ya kwamba hapawezi kuzaa matunda, kama una Alfa na Omega, una upako wa Alfa na Omega, Mungu yuko kwako, amesimama kwako kama Alfa na Omega, haijalishi uko mahali gani. Kanuni za Mungu ni tofauti na kanuni za wanadamu. Kanuni za wanadamu anasema ukikaa peke yako sehemu fulani, duka lako kalitegesha sehemu fulani, ukawa peke yako, ndipo utauza sana. Sikiliza, kama hauna upako wa Alfa na Omega, kakae peke yako mahali popote, hata kama watu wanapita hapo, wataondoka wataenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Lazima uwe na upako wa Alfa na Omega ili uweze kuuza na uweze kufanya faida. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja alielewe hili. Unakosa wapi? Natamani leo uelewe ni mahali gani unakosa, upashughulikie mahali gani. Ikiwezekana chukua sadaka yako, weka mahali ambapo unadhani pana shida. Sema, mchungaji, leo natoa sadaka yangu hii kwa ajili ya Alfa kwenye biashara yangu, ama kwa ajili ya Mungu aonekane kama Omega katika biashara yangu. Yawezekana unafanya biashara hauoni faida. Yamkini unafanya biashara lakini huoni mwisho. Ni kwamba umekosa upako wa Omega. Lakini kuna mwingine amekosa upako wa Alfa, miaka inaenda, anataka anzishe hiki kinashindikana, anaanzisha kinakufa, anang'ang'ana na hivi akiendi, mara ameita wataalamu, ameita washauri, ameita hiki, ameita wazoefu, ameiba wafanyakazi ambao wana experience, lakini Vyote havijazaa matunda. Ni kwa sababu gani? Vyote vinaweza vikawa ni muhimu sana, lakini ukikosa upako wa alfa, hiyo kitu haiwezi anzishwa ikafanikiwa. Na vingine vinaweza vikawa vya muhimu sana, ukapiga mbolea kwenye shamba lako, piga sijui nini, weka wadudu, pulizia dawa ya wadudu, fanya hivi, lakini ukikosa upako wa omega kitatokea tu kitu hapo, halafu unajikuta umeshindwa. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, yani nimelima matikiti yangu vizuri kweli kweli, lakini yameenda kuoza pa last stage ambayo natakiwa kuyavuna. Sijui kimefanya nini. Mimi sina uzoefu sana na biashara ya matikiti, lakini kuna namna aliniambia ukulima wake wa matikiti yaliozea kwa kipindi ambacho, akanipigia na picha kabisa, akasema ona, angalia mchungaji, haya matikiti yameoza kipindi yamefika umri wakati wa kuvuna, yani kipindi ambacho ndio anaona. Na kweli picha inaonyesha tikiti kubwa kweli kweli limekaa hapo ardhini, lakini limeoza. Sijajua nini kimetokea. Sasa angalia, huyu mtu ameenda stages zote za maelekezo ya tikiti maji. Wao wanajua namna gani wakulima wanaenda kwa zile stages, na limekaa pale, limekuwa kubwa kwa maana ya kwamba hatua zote zilifuatwa, lakini kuna upako wa omega wa kulimaliza lile tikiti lichomoke pale kwenye ardhi ama kwenye ile shamba, liende kule sokoni sasa likarudisha ile fedha na kuleta na kuzaa faida. Amekosa upako, imeishia hapo. Sasa nikajua kwamba huyu amekosa upako wa omega. Upako wa alfa ulikuwa umekaa sawa, ndio maana tikiti kubwa likawa hivi na ni shamba kubwa. Sasa amekosa upako wa omega kulifanya lile tikiti lifike mwisho. Sasa mimi sijajua unapitia kwenye changamoto gani kwenye biashara yako ama kwenye jambo lolote unalotaka kulianzisha. Yamkini ikawa ni mahusiano. Mtu mmoja ameanzisha mahusiano, mahusiano hayafiki mwishoni. Sikiliza, using'ang'ane, chukua sadaka yako, mwambie Bwana, ninaomba sadaka hii iwe ni ya omega. Kwenye kila mahusiano nayoanzisha yafike mwisho. Kwenye kila mahusiano nayoanzisha yafike kwenye ndoa. Hii alfa imekuwa ni rahisi, omega kwangu imekosekana. Roho Mtakatifu, ninaomba kupitia sadaka hii, achilia upako wa omega kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo unakuta ndoa inaenda kutimia kwa sababu wengi unakuta amekosa upako wa omega. Kwa hiyo analalamika sasa, ni mimi nimeanzisha, kila nikianzisha mahusiano hayafiki mwisho. Ninaanzisha mahusiano lakini katikati kinatokea tu kitu. Wananiahidi wengine hadi wanaenda kutoa mahari. Ameshatolewa mahari na watu zaidi ya watano. Mtu akiondoka hapo anamwacha yeye, anaiacha na mahari, anaacha na kila kitu, anaondoka. Anauliza, nakosea wapi mimi? Kuna mahali gani nakosea? Kuna mapepo gani? Sikiliza, upako wa omega ukishuka, hakuna pepo linaweza likasimama kwenye upako huo. Upako wa omega, Mungu akishuka kwako kama omega, haijalishi kuna maagano gani, haijalishi kuna mapepo gani, kama Bwana wa majeshi amesimama pale, ni nini cha kumzuia? Ni nini cha kumzuia Mungu aliye hai? Amesimama kwako kama omega. Yeye ni alfa, yeye ni omega, yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Amejaa pale ndani ya maisha yako. Ni nini cha kukuzuia usifike hatima yako? Kwa hiyo mtu mmoja ashike haya maarifa. Sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Watu hawaelewi operation za rohoni zinatembea kwa sadaka. Watu wengi wanapenda maombi tu, maombi tu, mchungaji omba omba, nashukuru, nashukuru mchungaji, umeomba leo, ni ibada yangu, lakini umeichukua, umejiambatanisha. Sadaka ina nguvu. Adui atapigana na wewe kwenye huu upako mpaka ahakikishe ya kwamba unabaki vile vile. Atapigana na wewe wapi? Atapigana kwenye kiunganishi cha kupokea ambacho ni sadaka. Anaweza akasema na wewe ya kwamba usitoe leo, akamwambia utatoa siku nyingine, wakati leo ndio mafuta yameachiliwa kwa ajili yako. Ukifanikiwa kutoa atakwambia toa hichi kidhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kidhaifu hakitapiga kelele kwenye kiti cha enzi, kwa sababu Mungu ataangalia. Maandiko anasema mtapakwa mavi, naam, mavi ya sadaka zenu. Aha, Abel ana Kaini ameenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Abel ametoka na baraka, Kaini ametoka na laana. Kwa kupitia ile sadaka atakuchezesha tu ili uiache iliyo bora, utoe iliyo dhaifu.
Atakuchezesha tu ili useme sitatoa leo, nitatoa kesho. Atakuchezesha tu kwamba bwana maombi yanatosha. Atacheza namna iwayo yoyote, lakini leo umshinde shetani. Kama kweli kwenye maisha yako kuna jambo unalipitia na unaona kabisa hili jambo mwanzo wake umekuwa mwepesi, mwisho umekuwa wa shida, tafuta sadaka yako iliyo njema, itoe, sema mchungaji, hii ni kwa ajili ya upako wa Omega, na mimi nitaomba kwa ajili ya Omega kwamba Mungu, ninaomba ujidhihirishe ndani ya mtu huyu kama Omega, kwa upako wako wa Omega. Lakini kuna mtu mwingine yamkini anashindwa kuanzisha vitu, vitu havianzi. Yaani huyu mtu iwe ni biashara ama huyu mtu kwenye mahusiano hajawahi, kama ni mwanamke hajawahi mtu kupita na kutaka kusema naomba nikuoe, hajawahi. Kwa hamna upako wa alfa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, kwa somo la leo utaelewa, utachukua sadaka yako, unasema mchungaji, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya alfa kwenye kona ya ndoa, alafu mimi nitaomba leo. Nataka niombe kwa ajili ya hivyo vitu viwili tu, alfa na omega ndani ya maisha ya mtu, upako wa alfa na upako wa omega. Uko mahali gani? Ni sehemu gani umekamatwa? Je, ni kwenye kuanza ama ni kwenye kumalizia? Iwe ni kwenye biashara, je, ni kwenye kuanza ama ni kwenye kumalizia? Lichunguze hilo. Lakini kama wewe ni alfa unashindwa kuanzisha vitu, toa sadaka yako kwa ajili ya upako wa alfa. Kama wewe unashindwa kumalizia vitu, toa sadaka yako kwa ajili ya upako wa omega. Kama wewe mahusiano huwa yanaanza na vunjika hapa katikati, ni lazima utoe sadaka ya omega. Kama wewe haujawahi tokea mahusiano yaliyo serious kabisa, wanavitokeza tu vijana vijana tu, vijana vijana tu ambavyo havina hata hamna, yani unamwangalia sasa huyu, sasa huyu hata ndevu sijaota atanioa huyu. Yaani huyu hapa mbona ni mtoto mdogo? Yaani anakuja unakuta wewe unafuatwa na vitoto vitoto tu ambavyo havina, yani wewe mwenyewe ukiviona tu yani wala sasa hapa mna ndoa hapa. Hata wenyewe wala havina, hamna, yani hamna swala la ndoa. Unaona kabisa hapa kuna shida kwenye mwanzo. Unaona kabisa kuna shida kwenye mwanzo kwamba hakuna kinachotokea. Na unaona kabisa kuna mwingine anafuatwa na mtu ambaye kimsingi wako matured kabisa, wote tayari, wote kabisa wamepevuka kabisa kwamba huyu ni mume na huyu ni mke, lakini unajikuta humo hapo katikati linatokea jambo linaishia hapo katikati, halifiki mwisho. Kuna watu wana uchumba miaka 8, miaka 9, miaka 3, miaka 5, miaka. Kwa nini hakuna ndoa? Ikifika kwenye swala la ndoa tu, ikifika kwenye swala la mahari, ikifika kwenye swala la kujionyesha, shida ni kwa sababu gani? Hakuna upako wa omega. Leo ni siku maalum kwa ajili ya maombi ya alfa na omega. Mahali ambapo nadhani kuna mapungufu kwenye alfa, utatoa sadaka yako kwa ajili ya alfa. Mahali ambapo naona kwenye upungufu wa omega, utatoa na sadaka yako kwa omega. Alafu utakuja inbox, utanielezea ni mahali gani ambapo pana shida. Je, ni kwenye alfa ama ni kwenye omega? Na uhakika umeelewa vizuri na Roho wa Bwana amekuelewesha vizuri. Aliposema na mimi Roho wa Bwana jana jioni, alisema na mimi kwa habari ya ratiba ya leo, akaniambia kesho naenda kuwabariki watu wangu kwa nguvu yangu, kwa upako wangu wa alfa na omega. Akaniwekea neno, na hili neno nimeliachilia ndani yako. Ameachilia mafuta pia ya alfa na omega leo. Kama kuna mahali ulifeli, na kuhakikishia utashuhudia mahali palipofeli kwa miaka mingi patainuka tena. Mahali ambapo palishindwa kumalizika kwa miaka mingi patamalizika tena. Kuna mtu mwingine ana nyumba ameijenga, Ameijenga nyumba yake inaishia sehemu fulani, haiendi, anang'ang'ana kweli kweli. Yaani hiyo tofali moja linavyopatikana ni kwa shida, hayo materials ni kwa shida, miaka nenda rudi, nyumba haijawahi isha. Unahitaji upako wa Omega. Hilo jambo usilichukulie kawaida. Unahitaji upako wa Omega kuweza kumalizia. Na mara baada ya maombi haya nitakayoyaomba kwako, utaona hiyo nyumba itakavyopanda kama uyoga, itaisha kwa namna ambayo haijawahi tokea. Watu, usienende kwa akili zako kuangalia fedha itatokea hapa, itatokea. You need anointing. Unahitaji upako, unahitaji neema ya kumalizia, na neema ya kumalizia ikija kwako, haijalishi iliishia wapi, itaisha tu.
Na yamkini mtu mwingine amekuwa akitamani kila siku aanze ujenzi, kila siku, yani mimi nitajenga nyumba. Ameshika tu. Kuna mwingine ana ramani au mwingine hana hata ramani, lakini anashindwa kwa kuanzia wapi. Anajiangalia, muda unaenda, hamna cha maana anakifanya, anafanya kazi alafu sijengi hivi, kwa nini? Shida iko wapi? Shida ni upako wa Alfa. Unahitaji upako wa Alfa. Leo ni siku yako, usipitwe na siku ya leo. Leo ni siku maalum ya maombi haya mazito sana. Usipitwe, usipitwe. Unachukua sadaka yako, unasema nataka kwa ajili ya upako wa Alfa kwenye ujenzi wa nyumba yangu. Halafu Mungu anaenda kuachilia upako huo siku ya leo kwa maombi maalum nitakayoyafanya. Halafu baada ya hapo utaona jinsi ambavyo viwanja vitakavyopatikana, nyumba itakavyopatikana, kila kitu kitakavyopatikana. Kuna mama mmoja hivi Mungu alimtendea muujiza. Tuliona ushuhuda siku wiki kama mbili zilizopita, alishuhudia pale Sinza. Ni mama ambaye huwezi ukasema labda na mamilioni makubwa, hapana, lakini alimwamini Bwana. Akasema nililichukua lile neno lako. Halafu mpaka hivi leo, na amekuja ameanza kuwa pamoja nasi mwezi wa 12 ameanza kusikia. Na mpaka hivi leo ni mwezi wa ngapi huu, lakini ameshajenga na yuko kwenye nyumba yake. Na anasema niko kwangu mchungaji, niko kwangu. Ni neno nililichukua. Nataka hivi na wewe lichukue neno hili, na kuhakikishia utakuwa kwako. Muda sio mrefu utakuwa kwako. Mwamini Bwana, namba moja. Namba mbili, usidanganywe na adui kwenye kona ya sadaka, aidha kwa kutokutoa au kwa kutoa kilicho kidhaifu au kwa namna iwayo yoyote, adui anaweza kukudanganya. Simama, alafu utaona kitakachotokea. Nataka niombe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia siku ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya operation ambayo tunaenda kuifanya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia ya Alfa na ya Omega, ambayo Mungu aliye hai kupitia watoto wako hawa leo, na we Mungu unaenda kuachilia nguvu kwao mahali walipofeli. Adui alifumba macho yao wasione, yamkini adui alifunga macho yao, masikio yao pia wasisikie, lakini leo wamepata neema ya kusikia. Roho Bwana, asante kwa maana unaenda kumuinua mtu mmoja na kumpeleka katika viwango vipya kwa upako wa Alfa na Omega. Mungu aliye hai, tunapoenda kushughulikia kesi mbalimbali ambazo ni za upako wa Alfa na Omega, Roho Mtakatifu, ninaomba mafuta yako sawa sawa na ulivyosema nami na maelekezo ulionipa, nikatembee kwenye maelekezo yako kushughulika na kesi mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, natamka baraka kwa wanaoenda makazini, natamka baraka kwa wanaokaa nyumbani, natamka baraka wanaoenda kwenye biashara zao. Naitamkia baraka siku ya leo kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Sadaka yako unaweza ukaitoa kupitia akaunti yetu ile ya NMB, lakini pia unaweza ukatoa sadaka yako kupitia mitandao ya simu na kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.